Weekend yako imeendaje mwana HBTV?
The weekend,
Subscribers wangu pamoja na wale ambao mmekuwa mkitutembelea hapa. Of course kwa upande wangu ilikuwa iko vizuri sana. Tuna check review ya vitu ambavyo vimejitokeza kuanzia siku ya Jumatatu mpaka kufikia siku ya leo Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 6 2018. Matukio yalikuwa ni mengi sana, mengi yao yakiwa ni yale yanayosikitisha kuliko mengine.
the weekend,
Of course yalikuwa ni mazuri na maisha yakawa yanaendelea tu mpaka kufikia siku ya leo. Yes. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kutembelea ama umekwisha kutembelea na kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.
Na habari ya kwanza ilikuwa inahusisha kifo cha aliyekuwa moja kati ya watu ambao walikuwa na nguvu sana kwenye ulimwengu wa mziki, ajulikanaye kwa jina la Sam wa Ukweli. Nadhani huenda umekuwa ni moja kati ya watu ambao umefuatilia sana habari zake baada ya kujitokeza tokea taarifa zilipoweza kutolewa mpaka inafika siku ya leo, siku ya Jumamosi weekend, tukiwa tumeianza namna hii hapa ya I say, ilikuwa ni taarifa ambayo haikuwa vizuri sana, na kama hujaweza kuipata hii pia unaweza ukaitafuta kupitia mitandao mingi ya kijamii na kupitia hapa HBTV, wana HBTV wameshaiona pia.
The weekend,
Nadhani unaweza kuangalia video ambayo imepita, tumeweza kutoa taarifa kiundani zaidi kama muda wa dakika 9 hivi ya tulielezea kila kitu ambacho kiliweza kujitokeza. Na habari nyingine ambayo ilikuwa ni mbaya ambayo iliweza kujitokeza pia ilikuwa ni uzushi ambao uliweza kuvuma zaidi kuhusiana na kifo cha Millard Ayo. Huyu ni mtangazaji kutoka
the weekend,
Clouds FM na pia kutoka Ayo TV, moja kati ya channel zenye nguvu zaidi hapa kwetu Tanzania, na aliweza kusingiziwa kuwa amefariki. E bwana, iliweza kumuumiza sana, lakini kwa bahati nzuri taarifa tulizoweza kuzipata ni kwamba yeye yuko salama tu na hamna kitu kama hicho, na aliyeweza kutoa uvumi huo nadhani pia wameweza kuweka utaratibu wa kulifuatilia hilo na linaenda kuwa sawa zaidi.
the weekend,
HBTV nikazidi kuangalia tu ni kitu gani ambacho kimeweza kujitokeza zaidi na kimevuma kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu kingine ambacho kilijitokeza ilikuwa pia ni taarifa mbaya ya kifo. Hawa walikuwa ni mabinti wawili ambao walikuwa ni Consolata pamoja na mwenzie waliweza kufariki, na ilikuwa ni kifo ambacho kimeweza kutusikitisha sana.
the weekend,
Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasomea katika kozi ama shahada ya ualimu baada ya kumaliza au kuhitimu kidato cha sita, na walikuwa ni moja kati ya watu ambao nchi ilikuwa inajivunia uwezo wao, yani mbali na matatizo ambayo walikuwa nayo, still bado walikuwa wanapigana mpaka kufikia hatua ya kufanya vizuri katika tasnia ya elimu hapa kwetu Tanzania.
the weekend,
Na taarifa nyingine ambayo HB Has Billion niliweza kuipata hapo karibuni kuanzia siku ya Jumatatu mpaka inafika siku ya leo Jumamosi, ilikuwa inahusiana na ajali ambayo iliweza kujitokeza mkoani Kigoma, ambapo kulikuwa na ajali iliyotokea mpaka ikafikia hatua ya kuua watu wengi sana. Na kama hukuweza kuifuatilia hiyo, nadhani mitandao ya kijamii mingi iliweza kuiposti.
the weekend,
HBTV hatukuweza kubahatika kuwa na details za kujitosheleza, so tukawa tumeamua kuachana nayo kwa sababu ya kukwepa zaidi kutoa taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake. Lakini uhalisia nimekuja kuupata siku ya jana kuwa ni kweli ilijitokea na mambo yalikuwa namna ile pale kama vyombo vya habari vilivyoweza kuripoti zaidi.
the weekend,
HBTV kabidi nikuletee tu kama sehemu ya vitu ambavyo viliweza kujitokeza katikati ya wiki. Na habari nyingine ambayo iliweza kujitokeza na kuja kusumbua sana vichwa vya habari ilikuwa inahusisha msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Hii ilijitokeza baada ya management yake kufanya jitihada za kuhakikisha kuwa wanarudisha mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Zarina Hassani ambaye ndo mama watoto wake ambaye amemzalia watoto wawili ambao nadhani kila mmoja anaweza kawa anamfahamu.
the weekend,
Tunapomwongelea Tiffah na Nira ni watu maarufu sana, watoto maarufu sana ambao wanafahamika zaidi.
weekend,
Jitihada nadhani zinaendelea mpaka leo, hatujaweza kuconfirm kama amerudiana ama la, lakini jitihada zinaendelea vizuri zaidi. Yes, ikawa imefikia hatua hiyo hapo. Na kwa upande wa Zamaradi Mtetema ni moja kati ya wadada ambao wako vizuri, kama sitoamua kumuita mama, lakini ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijitahidi sana kufanya kazi zao kwa uweledi mkubwa zaidi.
the weekend,
Zamaradi Mtetema amefanikiwa kujipatia mtoto wa kiume, amejifungua, ilikuwa ni siku ya jana tu.
Yes, kama sio juzi, yeah, taarifa zinakuja kupitia mitandao ya kijamii tunajua. Ya hiyo ikawa ni taarifa ambayo imeweza kusambaa zaidi. Taarifa nyingine husiana na masuala ya watoto tulipata kutoka kwake Hamisa Mobetto ambaye inasemekana kuwa naye ana ujauzito mwingine tena baada ya kujifungua mtoto kutoka kwake msanii yule ambaye nimemtaja hapo juu, Diamond Platnumz.
The weekend,
Na ni taarifa ambayo imejitokeza tu mara baada ya shabiki mmoja kuweza kucomment kupitia page ya Instagram ya Zarina Hassani ambaye aliweza kureply kwamba hata kama akijifungua watoto 10 bado yeye hahusiki na hicho kitu.
the weekend,
Ikawa ni moja kati ya taarifa pia ambayo iliweza kujitokeza na ikatrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Na taarifa nyingine ilikuwa inatokea katika mkoa wa Mara baada ya nyumba zipatazo zaidi ya 3 kuweza kupata moto au kushikwa na moto na kuweza kusababisha sitofahamu, japo kwa bahati nzuri ni kwamba hakukuwa na taarifa ya vifo ambavyo viliweza kujitokeza kutokana na ile taarifa, lakini HB has billion kupitia flashback ya Weekend Zone nikasema yeah, ni time nzuri ya kukufahamisha kuhusiana na hicho kitu.
the weekend,
Na of course the weekend ndio imeanza like this way, na nitazidi kukupa kila habari ambayo imejitokeza, nihakikishe kuwa unapata kila information ambayo imekupita katikati ya wiki. Endelea kukaa na mimi.
Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kutembelea cha kufanya
ama umekwisha kutembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HB TV tumelenga kukujuza zaidi.
Tanzania ndani na nje ya Tanzania.